Na mtazamaji, wakazi wa Jumbo huko Rabai, kaunti ya Kilifi wanalalamikia uchafuzi wa mazingira katika sehemu hiyo. Wakazi hao sasa wanataka kiwanda kimoja cha vyuma katika sehemu hiyo ambacho wanadai kinachafua mazingira na kuhatarisha afya yao kifungwe mara moja.
Wakazi hao waliojawa na hasira wakiongozwa na Harrison Gonzi, mzee wa kijiji. Watoto hasa wanakumbwa na matatizo ya kupumua kama vile maumivu ya kifua na kikohozi kwa sababu ya moshi hatari kutoka kwa kiwanda hicho.
Kumekuwa na uchafuzi mwingi, tukianza na kelele, hali ya anga imekuwa ni mbaya kwa sababu moshi unaotoka kwa hiyo kampuni una madhara mengi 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 sana.
Huu moshi umeniathiri mpaka mimi kifua changu inakuwa kama ni TB sijui ni nini, nasikia kila wakati mpaka nikohoe, na sijui mtoto mdogo kama hawa watoto wadogo umri wao wataendaje ikiwa sasa kama mimi tayari nasikia kuumia.
Na watu tunapokwamba tunalalamika hivyo, akija wale watu wa NEMA, watu gani, hatujui anafanywa nini hapo ndani. Maanake atazungumza mazuri alafu baadaye, lakini hakuna mafuatilizaji yanaendelea, inakuwa tu hivyo hivyo, si bado tunabaki tu tukidua hivyo hivyo.
Wasimamizi wa kiwanda cha vyuma cha Jumbo Metal Millers hata hivyo wamekanusha madai hayo, wakihisi unafiki miongoni mwa wakazi hao na nia mbaya dhidi ya kiwanda hicho.
Sema sewerage hapa hakuna sewerage, sijui mambo ya sewerage imetoka wapi. Nasema waste ni kidogo sana, na hiyo sisi naweka ko shamba yetu na pale ile iko simu.
Jovinda Patel, meneja mkuu wa kiwanda hicho, hata hivyo alikiri kwamba moshi mwingi umekuwa ukitoka katika kiwanda hicho na hatua za kiusalama tayari zimechukuliwa ili kukabiliana na athari za moshi huo.
Moshi okay, sikatai, saa ingine inatoka kama iko shida. It doesn't mean smokes natoka saa yote. Hiyo ni wakati na charge hiyo raw material in furnace, ile shakar naweka na sukuma kidogo kando, hiyo 5-10 minutes saa ingine natoka.
Jacqueline Macharia, Kurunzi Mashinani.